Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama mkoa, kimsingi kwa sababu tayari mategemeo yetu ni kwamba ifanye kazi na ianze kwa hatua zote tu, kuanza kuchinja, kuprocess mpaka tuweze kuhudumia nyanda za juu kusini. Na fedha tuliomba milioni 980 hiyo kwenye level ambayo ya serikali kuu. Chama ambacho tunaomba tunakiomba angalau kwa macho yake sasa iweze kutuangalizia huko tuweze kupata fedha hizo.
Moja ya kero za tulizoziwasilisha mkoani na taifani kwamba ni moja ya kero miradi ya serikali ambayo imekwama na haijafika mwisho ilikuwa ni pamoja na mradi huu. Na kwa haraka haraka tulipokuwa tunafanya maandalizi ya nane nane ambapo waziri wa mifugo atafika hapa tarehe 31, basi moja ya mambo ambayo ofisi yangu imefanya ni kumwandalia ziara hapa pamoja na Mbarali ili kuhakikisha kwamba anafika anajionea hali halisi waziri wa mifugo, ili naye atoe kauli yake, atuambie lini wananchi hawa watapata ahueni ya mradi ambao wameusubiri kwa miaka zaidi ya 10.
Nani? Sawa.
Wanaopewa jukumu, we kazi yako ni kuwasukuma waje hapa. Sasa akishafika hapa, naamini atafika kwenye chama. Kwenye chama atakutana na kamati ya siasa. Kwenye siasa pale tutaweka neno letu, sawa? Na sisi na ndugu mwenyekiti tutakutana na Mheshimiwa Rais. Na sisi tukiona nani tutaweka neno letu. Kwa tuwe na subira, mambo yatakwenda vizuri. Sawa jamani? Tuwe na nini? Na subira cha msingi.
Tumesema hatua ya kwanza ambayo Chama cha Mapinduzi inaagiza na ni kwa Mheshimiwa DC kuchukua hatua za kufanya tathmini na vyombo vyake juu ya jengo lilivyoanza, gharama iliyotumika mpaka imefika. Lakini kama chama hatujaridhika na jengo hili, na tumeagiza halmashauri ya wilaya ili karabati jengo hili. Tunapoendelea kutafuta hela, tunajua hela zitakuja. Tutawasiliana na waziri mpaka usiku, tutawapata, tutaleta majibu kwenu. Lakini tuwaombe wananchi, haya majengo ni kwa ajili yenu, watu wasipige migongoni mwenu, muwe wakali kama pilipili kichaa. Serikali inaleta hela leo hizi zinadaiwa milioni 900, usio kashangaa zinatumika milioni 400 na wananchi mkafurahia, haitawasaidia. Mkurugenzi, usifanye mchezo, usifanye mchezo hata tuone juu ya miradi ya serikali inakuja, na hili jengo ndio litakuwa kipimo chenu hili. Hakuna sehemu yote tulioagiza tuliosema kwamba tumemwagiza mkuu wa wilaya afanye taratibu za kufanya uchunguzi juu ya jengo, juu ya lazima hatuna hapa, tunaanzia tupate taarifa za kina juu ya maendeleo ya miradi hii.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.